Mauti ilipokaa kwenye tumbo lake, kila kitu kilinyamaza. Roho uzima alipoingia ndani, kila kitu kilirudi. Kwa hiyo nguvu na mzunguko wake ulitawaliwa na aina ya roho inayotawala kizazi chake. Kwa cheki mzunguko wako wa damu wa mwezi ukivurugwa, kwa sababu huo umewekwa kwenye ratiba ya mwezi. Kuna umri ukishafikia ni lazima uanze kwa ajili ya kukuandaa kubeba mtoto muda utakapofika. Ni kila mwezi, na unajua saa ingine mpaka tarehe. Ikikorofisha tu kidogo unasema haikuenda sawa mwezi huu. Tulikutana na mtu mwingine mahali akasema na miaka 10 sijaona damu, miaka 10. Unasoma kwenye Biblia kuna mama alienda mfululizo miaka 12. Ni wakina mama mnaelewa hii kitu. Lakini Mungu alivyoweka, aliweka jambo hilo liwe linajirudia, linajirudia kila mwezi. Na Mungu amekuwekea kwa namna ambavyo utajua ni siku zipi ili uweze kujipanga. Zinapoingia kitu kingine zinaanza kuvuruga, inakuwa ni shida kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilikwambia asubuhi ni tumbo, ni tumbo ambalo Mungu anapitishia riziki, na malango ya jioni na malango ya asubuhi. Roho inayomiliki asubuhi yako inamiliki siku yako na riziki yake. Ndio maana saa ingine Ibilisi anakufanya saa